Tutaingia katika mlango mwingine, lakini tuko majumuisho kukumbushana tu, kuna mambo tuliyazungumzia tunataka yazingatiwe. Kwanza tunataka tujue kwamba talaka ikishatoka rejea haiwi mpaka talaka aina maalum. Anrejea mume mtalaka wake anaweza kumrejea ikiwa talaka wenyewe moja au talaka mbili, lakini kama kishamwacha talaka tatu hamna rejea tena huyu mpaka aolewe na mwingine. Sawa, masharti rejea awe yule mke kaachwa talaka moja au mbili. Kama kaachwa talaka tatu huwezi kumrejea, si rejea hiyo, itakuwa ni ndoa mpya, na ndoa mpya ina masharti mpaka aolewe na mume mwingine, na mwingine mpaka amwingilie. Msafara mrefu sana eh. Hayo katika majumuishi tuliyazungumza. Kisha baadaye ukasema talaka kwa kauli ndio kauli ambayo ya jamhuri ilkauli eh. Ama ile ya kurejea kwa vitendo ni kauli ya baadhi ya wanazuoni na imo pia, lakini iliyo na nguvu ni talaka ambayo ni rejea ambayo kwa matamko kumrejea kwanza mwanamke alafu ndoa. Hii inaepusha mizozo mingi, na ndio kauli Imam Shafi rahmatullah alayhi. Wanachuoni wengi wameitegemea hii kwa sababu inaepusha na shaka. Nyingine tumesema kwamba ushahidi upatikane katika talaka na katika ndoa, ingawa wengine wanasema ni wajibu na wengi jamhuri wanasema ni mustahabu. Sisi tunashikilia upande ule ule tu, iwe ni wajibu ni mustahabu, lakini si jambo la kuachwa. Ushahidi upatikane katika talaka na ushahidi upatikane katika rejea. Washiru dhawai adli minkum eh. Tayib, kadhalika tumesema katika hiyo talaka tatu, ikiwa kaachwa mke talaka tatu, si mujarrad kuolewa tu basi wewe uende kwa mrejee tena mkeo. Ah, mtalaka wala hapana, mpaka akae naye faragha, amwingilie, amwache kwa khiari yake. Pia sisi hatukubali muhalili, hatukubali muhalili. Kapewa pesa mwanamume, kapewa pesa aenda kamoe mwanamke alafu amwache. Ah, hatufanyi kitu hicho, hakubaliani nacho, kwa sababu sio sheria ilivyowekwa hivyo. Huko ni kwenda kinyume cha sheria eh. Kadhalika tumezungumza kwamba eda ya mke ikiwa kaachwa muda kwa katika eda thalathatu quru eh, na tukasema kwamba pana uvutano baina neno hili quru qari, wengine akasema ni tahara, wengine akasema ni haidh, lakini madhehebu yaliyo jamhuri ni tahara. Ama madhehebu ambayo yatiliwa nguvu na masheikh wa sasa walioko Saudia na wengine wako Misri pia, wao wanatilia nguvu kwamba qari hapa ni hedhi, isipokuwa masheikh wa Hadhramaut ambao sana wao wameshikamana na ile fiqh ya Kishafi, wao qari kwao ni tahara, sijui tena wa nchi nyingine. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wallahu a'lam.